Huyu ni Rose Gimat, mama ya watoto watatu kutoka eneo la Kisima, hii ikiwa ni wadi ya Garmara, gatuzi la Isiolo. Anavyotembea kwa ujasiri utadhania maisha yake ni tamu kama asali, ila tunapoketi kuzungumza naye ndivyo tunapata kufahamu maisha ya uchungu anayopitia mama huyu. Anasema masaibu yalimwanzia wakati tu bwanaye alifariki.
Hali yangu ingekuwa mbaya kwa sababu mzee wangu alipotuacha, mimi naye kwetu, mimi ndio msichana mkubwa, hakuna mama, hakuna baba, wale wengine naye wananitegemea.
Kilichofuatia ni yeye kuvalia kiatu cha mumewe kuitafutia familia yao.
Jaribu biashara ni ile sikukuwa na ile nguvu. Nimejaribu kuuza watermelon, nikaona ikaenda ikaisha. Nikaamua kuuza mayai, nikaona hiyo naye mayai imepanda. Nikaamua kuendanga mjengo ndio apate unga.
Sasa hivi tunapozungumza huna kazi ya kujimudu.
Kwa saa hii nilijaribu wakati niliingia VSLA group nikachukua 5,000 nikatumana hii mavitu za nyundu niko nazo hapa, nikachukua nyundu, konchi, nikakuja nikazungusha, nikienda kwa mjengo naoneshana nauza hiyo moja hivyo tu, lakini nikaona hapa wachukui sana, lakini kuwajulisha tu niko na hii, niko na hii, inaenda moja moja. Hata hii wakati nilijengewa niliwauzia ile konchi, ndio siku hiyo watoto wangu wakapata unga.
Labda unaweza tuelezea hizo vitu unauza, unauza kama pesa ngapi?
Nitapata, nitajifungulia ka kioski yangu, nifanye ka green grocery yangu hapa, ndio nisaidie hawa watoto.
Licha ya kujituma zaidi ya mhanga, mama huyu anaonekana kulemewa kuwasomesha wanao ambao anawataja kama msaada wake siku za usoni.
Alikuwa ameitwa shule ya Kirigara, Meru. Alikuwa na marks 324. Alikuwa anasoma Loreto Private. Sasa nikakosa ile pesa ya kupeleka huko. Nikashindwa nitafanya aje, nikakimbizana na Elimu Foundation, nikajaza makaratasi. Wakaniambia huyu mtoto alikuwa amesoma private, kama angesoma public tungemsaidia, juu nilifanya mpaka day certificate vile walisema yote nilifanya, photocopy yote nilifanya. Sasa baadaye nikapeleka pale hakupata, nikaambiwa amesomea private, ingekuwa public tungemchukua juu ako na hiyo kila kitu na hata marks yake iko juu. Shule yenye ameitwa hakuna yenye ameitwa Isiolo, Meru yote. Ni hiyo shule alikuwa anaitwa ni pesa mingi. Nikaenda nikalilia sister, sister akatoa 16,000. Nikakuja VSLA nikaomba 6,000. Nikaenda nikamtafutia uniform, viatu. Na hiyo pesa ya sister akanikatia receipt, akaniambia saa hii wacha nikusaidie kwa saa hii, hiyo taa mwingine ujipange. Nikamwambia sawa sister, asante kwa kunianzishia, najua Mungu atafungua barabara na huko. Ndio nikalete Kisima hapa nini MCK Secondary. Sasa anasoma hapa Kisima, ako form 1 na marks yake ni hiyo 324. Ndaona nitasaidia watoto wangu hata kama mimi sikusoma mpaka mahali nataka, watoto wangu watanisaidia.
Na kama wasemavyo Waswahili, mgeni njoo mwenyeji apone. Mama huyu ana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya shirika la Compassion chini ya kanisa la MCK kuwajengea nyumba hii baada aliyokuwa wakiitumia kuharibiwa wakati wa mvua ya El Nino mwaka jana.
Compassion imenitoa mbali, Mimi wakati tulikuwa tunaishi na mzee yangu tulikuwa tumejenga hii nyumba ambao hapa mahali hii shimo iko. Lakini wakati alipass nikaona maji inatuingia, tukaamua nikaita kijana mwingine tu wa familia akakuja akatusaidia kuweka hiyo mabati hivi, tukaendelea kukaa hapo hivyo. Sasa wakati mafuriko ya juzi ilikuja ndio ikaanza kutuingilia. Sasa ndio Compassion ikakuja ikatuona hali yenye tulikuwa, ndio akaweza kutujengea hii nyumba. Tunafurahia sana mradi, but walinisaidia hata chakula yenye tulikula kwa hiyo wakati ya mvua. Tulikuwa tunachukua chakula tunapewa nini receipt, tunaendea shopping yetu tunakula mpaka juzi tu ikaisha hiyo program. Ndio tukapata hii program ya nyumba, akatukuta vile tulikuwa tunakaa kwa maji. Sababu kitanda ilifunjika hata ikaharibika, tukaweka huko nje. Sasa hata sasa hivi vile tulihama kwa hii nyumba tu tunatandika tu chini.
Catherine Karimi ni mkurugenzi wa programu MCK Kisima CBC.
Last year there was El Nino that was experienced all round in our country, and she was now among the beneficiaries that serve under ROT. We got in as the program, and we were able to support her with a good house. She's now living in a 3-bedroom room, one for the children, table room and a bedroom. And we want to trust God that she will be getting far and in heights, because that is our mission, to ensure that families are stable and well. Glad to say that among our projects in Meru, Isiolo, Marsabit, Samburu, our project has the highest capacity. As at now, before a few years ago, we had 450 beneficiaries, a number they have transitioned after 22 years. That is the peak years, whereby a child is done with the highest level of education, and now we call it an exit. The child undergoes an exit and a positive exit. And therefore, as at now, we have our beneficiaries are 380.
Ni nyayo kama hizi anazotaka mashirika mengine kaunti Isiolo kufuata.
I would pray that other organizations that are called forth to support the community, they can come forth and support each and every person in our community, despite the differences of political differences, tribal. Let every person be equal to each other, so that we may be able to raise a healthy generation and a healthy community, without setting aside who is this, the language differences, the race, and it shall be better for our nation.